Yaani Watanzania wenzangu, anyway, kwa sababu nazungumza pia nje na kile ambacho inabidi tukizungumze kwamba inakuwaje tarehe 31, lakini imenibidi nilizungumze hili kwa sababu limenigusa, nimehisi kulia. Kwa hatua hii ambayo tumefikia, inabidi tuwe wamoja. Leo hii mimi Social sijui ni kabila gani, One Love sijui ni kabila gani, Aluta Continua sijui ni kabila gani, wala Balkis sijui ni kabila gani, lakini kwa sababu ya uzalendo na upendo juu ya nchi yetu limetuweka pamoja bila kuzingatia tofauti za udini wala ukabila wala na jambo lolote la kiutamaduni kutokana na sehemu ambazo tumetoka. Huu mshikamano ambao tuko nao ndo tunatakiwa tuuonyeshe. Inapotokea changamoto, kwa pamoja tunaamua kupaza sauti na kuchukua action. Na kuchukua action. Na hiki kitu dada One Love hakitaishia leo, kwa sababu nimeshaona impact yake kubwa, na nitakuja siku moja tukae tu nionyeshe impact ambayo tunaifanya kwa jinsi gani ambavyo ni kubwa. Bila shaka hata sisi wenyewe tunaona jinsi ambavyo tumeweka impact kubwa. Hatutaacha kamwe mpaka haki yetu itakapoonekana, mpaka tutakapokuwa recognized, mpaka kile tunachokihitaji tutakapopewa. Hapo ndipo tutatulia. Lakini wakiendelea hivi, kuna watu watachukua hatua. Nasikia kauli za Trump, kuna watu ni wazalendo kweli kweli, huwa wanachukua hatua. Mimi wala siwezi nikamlaumu, siwezi labda nikamkosoa, kwa sababu huo ndio uzalendo. Kuna wengine wanashindwa kukibeba, kukivumilia, wanasema hapana, lazima nisimame. Tunatofautiana kwa upande wa hulka za kibinadamu, kila mmoja na hulka yake na utaratibu wake na namna ya kuresponse juu ya tatizo linapotokea. Kila mmoja atarespondi tofauti linapotokea jambo hapa, kila mmoja atarespondi tofauti, mwingine kuchukua maamuzi tofauti. Kwa kile ambacho tumekijadili, hakuna amani bila haki. Polisi tuna haki ya kuwawajibisha. Bisha. Na Mungu yuko pamoja na sisi. Aluta continua, au unasema nini ile kauli ya Polepole, eh? Hasta la victoria siempre. Asanteni sana Watanzania wenzangu.
Viva, viva Tanganyika, viva!
Viva Tanganyika, viva! Okay, thank you so much my friends.
Na ndo tumemsahau hivyo yani ndo tumemsahau.
Nashukuru sana.
Shukrani sana Milionea Mango.
Na ndo tumemsahau hivyo.
Ya, shukrani sana.
Tumemsahau Polepole jamani.
Hamna, hatujamsahau, lakini
Na endelea basi Tanganyika.
Mnamkumbuka yule nani wa Jamii Forum alisemaga hivyo hivyo kwamba utachukuliwa, watakuteka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa Tanzania wameshasahau. Ilikuwa ile free Polepole, watu walikuwa wanaonyesha kwamba ni hasira, tutokeni kuonyesha kwamba tunamtaka Polepole, lakini mpaka sasa hivi tumesahau. Na jamaa alikuwa anatusanua. Wengine wakasema aje, sijui kitu gani, mbona anaongelea wapi, sijui. Kumbe mwenzetu alikuwepo hapa hapa nchini, lakini tukashindwa kumtetea mpaka sasa hivi kimya, na bado wimbi kubwa la watu wanaendelea kupotea na kutekwa na kwenda kufirwa huko. Tumekaa kimya. Kwa hiyo sioni sababu ya sisi kuendelea kukaa kimya mpaka dakika hii. Kama bado tuna nafasi zinakuja kama hizo, lazima tuzitumie. Januari mosi, Januari 1 inakuja hiyo hapo. Ni wakati wetu kwenda kufanya mabadiliko. Ni wakati wetu kwenda kudai damu za ndugu zetu. Ni wakati wetu kwenda kudai miili ya ndugu zetu waliosagwa kwenye mashine, walioweka kwenye kiwanda cha sumenti sijui ni lami huko wameenda kuyeyushwa, wengine wameenda kupelekwa kwenye maporomoko, wengine wameenda kuzikwa kwenye makaburi ya halaiki na bado miili yao inateseka. Aliishi mtu kwenye mateso ya umasikini na bado mwili wake unachimbwa, mara unahamishwa huku, unapelekwa. Wakati huo ana ndugu, ana jamaa na marafiki wanashindwa kupewa miili yao kwa ajili ya kwenda kustiri na kuwapa heshima za mwisho, lakini miili ya ndugu zetu inateseka. Na tulikuwa nao hapa, tulipeana ahadi, jamani, ikitokea nimekufa kanyaga mwili wangu twende mbele. Tumewasaliti, tunakaa kimya kwa kuogopa, kwa kuogopa, kwa uoga wale, yani sijui tunafanya nini, lakini bado tuna nafasi ndugu zanguni, tuna nafasi ya kudai maiti ya ndugu zetu, kudai miili ya ndugu zetu ambao wametekwa. Ni wengi na hatujui nani anafata, hatujui nani anafata kati yetu. Kwa hiyo hakuna aliye salama kama hatutapaza sauti na kuyakataa haya, basi ndo itakuwa ni mfumo wa maisha yetu, tutakuwa tukiishi hivi hivi. Je, tuko tayari? Tumekubaliana na hayo? Tumekubaliana na hayo kuishi, yani we kuishi kwako uhakika huko kwenye mikono ya CCM, kuishi huko kwako kwenye uhakika ni mikono ya CCM. Uamue wewe uishi uwe hai, uishi kwa shida, kwa mateso katika ulimwengu hivyo, yani kweli jamani, tuamkeni. Kasosho, endelea, ulikuwa unazungumza.
Asante. Asante sana Tanganyika, nashukuru sana Milionea. Umeongea vitu vingi sana, ila tatizo la Watanzania ni ubinafsi kama ulivyosema na kuto kujua maana halisi ya uzalendo. Kuna matatizo makubwa sana kwenye nchi yetu, na matatizo hayo naweza nikayagawa yameyagawa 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 ufiraji, watu kutekwa, huu maskini, rasilimali kuuzwa, vyote vimefanywa na CCM, na hilo ndo tatizo kubwa sana ambalo limetokea kwenye hii nchi yetu, na hicho kikundi ndo kimesababisha mpaka tumefika hapa. Lakini kuna kikundi kingine ambacho huwa hakisemwi, tunaongea tu juu juu, lakini kipo. Kikundi hicho ni kikundi cha watu ambao ni wabinafsi wanaojivika vazi la uoga na huku wakijiita wazalendo. Just imagine mtu uko hapa unafuatilia live, unafuatilia hizi live za mapambano, unaenda kwenye mitandao huko ya kijamii unamsikiliza Warioba, sijui unamsikiliza Lissu, namna nchi inavyofanyiwa vitu vya ajabu. Pia hivyo hivyo unaona namna watu wanavyotekwa, unaona namna watu wanavyoishi maisha magumu, lakini wewe kama Mtanzania au unaona mwenzako anatekwa, lakini kama Mtanzania unakaa kimya, unakuwa mbinafsi. Ukiulizwa anaogopa. Sasa kama unaogopa, hauna tofauti na CCM. CCM anafanya live, lakini wewe unapojirudisha nyuma kuto kufanya chochote, ina maana na wewe ni miongoni mwa watu wanaochangia kufeli kwa hizi movement, ndo wanaochangia kusababisha CCM anaendelea mpaka sasa. CCM wasinge kuwepo kama tungeamka wote. CCM isinge kuwepo kama wote tungeasema sasa hivi tunaandamana, tunaitoa hii serikali, lakini tumeiacha itawale kwa hatujachukua action. Hatujajua maana ya halisi ya uzalendo. Maana halisi ya uzalendo sio kunung'unika, sio kusema mimi naipenda nchi yangu. Maana halisi ya uzalendo ni kuwajibika na kuiwajibisha serikali yako, kuhakikisha mtu anapotekwa, mtu anapouliwa, basi unakemea na unatoka hadharani, upo radhi kumtetea. Maovu yoyote yanayotendeka kwenye nchi, unakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hakuna uovu wote utakaoendelea.
Social, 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 unanisikia?
Ndio niambie.
Alikiba yuko live sasa, wanaweza wakaenda pale mia pale kwa comment pale chini pale kuhusu habari ya issue yetu ya maandamano, wakaripoti waka nani waende pale waka comment pale chini kuhusu habari ya maandamano yetu.
Ya nakusikiliza. Ni Isa.
Yuko live hapa TikTok hapa. Unaweza wakaenda waka comment wanachotaka. Ana watu wengi, ana watu kama 100 tu.
Alikiba msanii.
Alikiba msanii yuko live sasa hivi. Kwa hiyo unaweza tukaenda pale tuka comment afu tukarudi pale. Ana watu 100, ana watu wengi sana. Yuko TikTok hapa hapa.
Oa, twendeni twendeni twendeni. Twendeni tukakomenti kwa wingi pale.
Yuko live pale sasa hivi.
Twendeni tukakomenti kwa wingi jamani.
Mwagikeni pale kama 100 kwanza, sharp, afu natoka pale.
Basi naombeni tuliopo hapa chini ya tunarudi hapa, tuko 262. Watu 100 tuondoke, na mimi naunganisha, nitakuja kuongea.
Yaani tunamwagika pale dakika moja, tunamwagika pale, tunamshangaza dakika moja watu kuongezeka kwa ghafla, afu tunaondoka, tuna comment chini afu tunaondoka saa hiyo hiyo. Kwa muda wa dakika 5 naenda pale yani message moja inarudiwa mara mbili mbili, kila mtu aandike anachoweza kuhusu habari ya kesho, kama dakika 5 afu tunaondoka.
Veteran. Tanganyika. Da Tanganyika. Arnold ameshuka. Kama kuna mtu amempata aandike hapa, kama kuna mtu amempata au ameshashuka kweli kama anavyosema Arnold. Itakuwa Alikiba official, itakuwa haki, itakuwa ni Alikiba official. Just angalia, mimi nilishamfollow mambwa, sikumbuki tena. Kashashuka. Ah, da, haya sawa. Da Tanganyika. Social, mbona wanasema ameshuka? Social, mbona andika hapo chini, mbona wanasema ameshuka au account ni ipi?
Akaunti ya social nasikia inasumbua toka jana, itu anakuwa anashushwa wenyewe. Niliongea na Wala, amesema hakuna moderator ambaye anashusha watu.
Yani
Sasa hivi wameenda kwa Alikiba.
yani ni nani? Account ya Alikiba, Alikiba, Alikiba.
Alikiba akafanyaje?
Alikuwa live hapa, C6 amekuja kutushtua, twende tuka comment pale kwenye live yake. Sasa naona watu wanaandika kashuka, kashuka, kashuka.
Ah, okay. Alikiba alikuwa live
Yeye alikuwa live C6 akaja akatusanua hapa, twende tuka comment pale. Naona watu wamekuja wanasema ameshusha, yes, ameshusha.
maandamano. Ah, safi. Ah, hiyo ndo tunachotakiwa kufanya Luta. Yeah. Amesema eti kuna mtu anasema ile sio halisi.
Muhimu sana, muhimu sana.
Anasema ile sio halisi.
Nini swali halisi?
Yaani kwamba sio akaunti yake ya ukweli. Kuna mtu hapa naona anaandika eti. Sio Alikiba sio.
Ah, sasa mimi hata sijuagi tena akaunti.
Wao au wanaoandika hapo wanataka tusiende tu, waongo hao.
Mara nyingi ndo inakuwaga hivyo, ni hao wapumbavu, mashabiki wa kipumbavu yani.
Wanataka tusiende tu, waongo.
Sawa, acheni tu, watu wana maisha magumu, lakini kujitambua lazima.
Ameshusha kwa sababu hapati follow. Kakaa na nasikia kakaa muda mwingi bado ana watu watizamaji viewers 100 tu, watu hawaendi kumsikiliza ujinga wao, ndio maana akashusha. Alitegemea ndani ya nusu saa tu angekuwa na watu 1,000 kama kawaida yao, na hawajapanda zamani hizo live. Sasa anakaa mpaka saa nzima anawatumia tu.
Nakwambia tumewanyoosha, tumejua kuwanyoosha jamani, jamani, tumejua
Ah, tumwanyoosha na bado mbwa mpaka wanatengeneza kiki za kisenge,
ah, kiki za kijinga, wanalipwa pesa pale Balkisi kwa ajili ya kutengeneza makiki ya kijinga, lakini nakwambia tutafika tu
wanakula tu hizo pesa, la hawana wanacho.
pesa zetu hizo za walipa kodi.
Jamaa
Jamani,
Yeah.
wale walivyovaa.
twendeni kwenye peji ya Kakaruge, peji ya Gen Z. Kama bado hujakwenda, jamani, naombeni tuiandike hapa kwenye comment. Kuna watu wanajoin hapa na ndio maana tunajikuta tunarudia rudia kila wakati, kwa sababu wengine wanaingia wanapata mabando ndo wanaingia TikTok, Hawajui kinachoendelea. Kuna akaunti ya mzalendo mwenzetu hapa, mpambanaji, mpigania haki, anaitwa Kakaruge B, anapandaga sana hapa kwenye live, anakuwa anapiga nondo sana. Sasa amefungua akaunti maalum kwa ajili ya maandamano. Amefungua maalum, iko Instagram, inaitwa Ruge B. Dada Beatrice hapo ameshaitagi, iko Instagram Ruge B 2025. Akaunti hii ni mpya. Ili Instagram au Meta wenyewe waipeleke viral, ni lazima ule mkia pale uondoke, mkia wa new itoke.
Haya, twendeni jamani, mimi nimeenda tangu asubuhi.
Wengine tumeenda toka asubuhi. Ni akaunti ya Gen Z na mwenyewe amehakikisha hivyo. Itakuwa ni kama vile hizi akaunti tunavyoona za kina Sativa, za kina Mwaipaya, za kina Mange Kimambi, za kina Nurvazi, na hii natakiwa sisi tuipush kwa sababu ni akaunti yetu wenyewe Gen Z. Amesema atakuwa anakesha nayo pale kuposti vitu nondo sana na atakuwa anapanda live. Twendeni tukafollow, lakini haitoshi kufollow peke yake ndugu zanguni. Tunatakiwa tucomment.
Hatutaki habari za Alikiba please jamani, hatutaki habari za Alikiba tena.
Achaneni nao masuala ya Alikiba. Unayeandika Alikiba hapa sijui tunakuonaje. Jamani, sio tu kufollow. Nenda kucomment na kulike.
Bilionea ipo, andika kwenye search, nenda Instagram search, andika Ruge B 2025 inakuja.
Jamani,
Ameweka picha kama ile ya social, anaweka profile kama ile ya social, kama huyu hapo, kama dada Mtanganyika hapo, dada Tanganyika.
nimeona kabadilisha kaeka kama ya mjeshi. Nimeona kabadilisha pale.
Sasa kabadilisha basi, ukiandika tu pale utaipata.
Nimeona kabadilisha. Kwa hebu tufanyeni hivyo. Tuna dakika moja, twendeni. Lakini unajua Balkis, sio tu kufollow.
Nenda Grace,
Watu nilichoona pale kuna changamoto, watu hawalike, watu hawacomment.
una like eh. Ya, unakwenda unafungua kama posti tatu nne hivi, una like, una comment, we comment japo free nani ule Nicodemus, alafu unaweka maandamano, tarehe ya maandamano.
Usipofanya hivyo, hiyo ukifanya hivyo sasa ndio inasaidia. Gusa zile comment, gusa zile posti, zifungue, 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 like, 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 share, alafu comment pale hivyo.
Ehe. Ya, like, yeah, yeah.
Inasaidia Instagram kuipeleka wenyewe viral.
Yeah. Hivyo jamani, tufanyeni uzalendo jamani. Tufanyeni uzalendo. Mnaona ndugu zetu wao wenzetu wao mafisadi wakiambiwa nao wakuu wao wa malaya, kambi zao za kimalaya, twendeni tukashambulia peji fulani, dakika 0 tuweshakuja kama mvua. Mimi nilikuwa nina wageni wiki nzima hii sijapanda, lakini siku zote nipo online nasikiliza, ila sijaja tu, sijapanda. Nilikuwa nawasikia wakipanda na wakitukana, naona uchungu nakwambia. Kwa na watoto wa kila pande walikuja, wadada, wa mkaka, wa mjomba, wa shangazi, likizo. Lakini nilikuwa naona uchungu nakwambia, matusi yanayopita. Vipi kaka Sosho, umepata habari gani huko ulikokwenda? Kaka Sosho, umepata habari gani ulikokwenda?
Sijafanikiwa kuona hiyo live. Nimeona akaunti ya Alikiba ambayo ina followers sijui milioni 1.8. Ndiyo. Kwema.
Kwema, nini yako ina shida kidogo.
Sijapata matokeo yoyote. Nimeenda kucheki akaunti ya Alikiba, sijaona akiwa live. Sasa sijajua C6 ilikuwa ni akaunti gani, maana nimefuatilia akaunti yake ambayo ina followers wengi ya milioni 1.8,
Jamani,
Ana
haina nani, hayupo live.
Rudieni kutumia VPN jamani.
umesikia Shuf? Yule anatumia Hamo Kiba anatumia.
C6.
Kwani mimi mngemuacha msimuentertain, yani mnapotaja hapo tunatoka kwenye reli jamani.
Ndio Grace.
Mimi sidhani kama ni wakati sasa hivi kuwataja hao watu. Kuna vitu vingi vya muhimu vya kuvijadili.
Tuachane nao, tuachane nao kabisa.
Tunaenda kufanya nini huko?
Maana wanaambiwa kwanza kama tunawatajataja wanazidi sifa.
Wanaona sifa, sio wakati wetu sasa hivi kuanza kuwaongelea hao watu. Twendeni tupigeni nondo hapa, twendeni hivyo, tupostini hivyo vipeperushi, twendeni kwenye peji ya social, kuna vitu kaweka vizuri kwenye peji yake vya maandamano.
Tuachaneni.
Twendeni kwa Kakaruge.
Asante sana Grace, we ni mzalendo.
Okay, twendeni kwa Kakaruge jamani, dakika 2, twendeni tufikisheni pale followers 1000.
Kama wewe bado hujafollow na ni mzalendo, iko hii page iko Instagram. Twendeni pale.
Vipi milionea tayari? Washa maiki yako. Ulisema huyo ni
Hebu social chungulia kwenye peji ya Kakaruge, amefikisha wangapi saizi hapo na bado wangapi ili ile new itoke. Mkia ule unatakiwa utoke ule mkia.
860.
Lakini sasa nimechungulia comment na likes ya hakuna. Hakuna likes, hakuna comment. Pia inakuwa haisaidii. Yaani maana yake wewe unafika una follow unakimbia. Haisaidii kitu.
Jamani,
Pia haisaidii kitu. Sababu dashboard yake inatakiwa ipande.
wekeni comment, wekeni like.
Una mtu unamsikia pompona sijui.
Yeah, nimetoka ilikuwa ni 855.
Kama una follow tu, kama una follow, haulike, haucomment, bado hutasaidia kitu. Unatakiwa follow, like na kucomment kwenye zile posti, ndio unasaidia ile akaunti. Meta wenyewe wanaona kabisa hii akaunti inafuatiliwa, watu wamependa hizi posti, wamekuwa na wanavutiwa na hizi posti za hii akaunti. Sasa una follow alafu unakimbia nduki, hauna haulike, haugusi posti yoyote, haucomment chochote, haisaidii kitu. Niwaambie tu, haisaidii kitu.
Basi twendeni tukatumie dakika 10 tena kushambulia pale. Like, comment, yeah. Like, comment